Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara yetu nyingine tena nakutana katika mwendelezo wa darasa zetu za Jifunze Kusoma Kiarabu. Ama leo kwa bishiati Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui ambayo ni an-nahwu. Kabla sijaendelea na darasa, napenda kukumbusha wale ambao ndio mara ya mwanzo wameingia katika channel yetu ya Soud Luheta. Jambo la mwanzo kabisa, ikiwa ndio mara yako ya kwanza umeingia, usahau kusubscribe. Chini ya video kuna sehemu na maandishi mekundu imeandikwa subscribe, basi bonyeza ile sehemu. Vile vile kama una maoni, ushauri, usiache kuacha chini ya video, kacha comment zako. Katika darasa iliyotangulia, nakumbuka tumeshasoma nahau katika kuelezana jinsi gani tunatakiwa tutunge sentensi, yani jumlat almufida. Tukasema kwamba sentensi yenye kuleta faida ni sentensi ambayo yule mwenye kuisikiliza anakuwa hahitaji kuuliza uliza nini umekusudia, bi maana kitendo cha kunyamaza kimya yeye amekuwa ameshatosheka. Yani kwa mfano tukasema albustanu jamilun, yani bustani ni nzuri. Hii sentensi imeleta faida, bi maana aliyesikiliza hii sentensi hata kuuliza nini umekusudia albustani fanya la, usema albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Sentensi imeleta nini? Imeleta faida. Hii inaitwa nini? Jumlatul mufida. Ama leo inshallah tuangalie sehemu nyingine katika masala ya nahau, nayo ni jambo la alfa'il. Alfa'il ni nini? Alfa'il nakusudia ni yule mwenye kufanya. Yani ikiwa sentensi yako umetunga kuna kitendo, yule aliyefanya kile kitendo ndo anaitwa alfa'il. Yani kwa mfano tukisema dhahaba Muhammadun ila almadrasa, tunaona kuna kitendo hapa dhahaba, manake alikwenda Muhammad wapi? Sokoni. Hiki ni kitendo. Kila kitendo kinapokuwa katika sentensi kinahitaji aliyekifanya hicho kitendo. Kwa yule aliyekifanya hiki kitendo, Waarabu wenyewe katika nahwu wanamuita alfa'il, kwamba mfanyaji, alfa'il. Kwa hiyo kama hii katika sentensi dhahaba Muhammadun ila almadrasa, amekwenda Muhammadi madrasa. Aliyekifanya kitendo hiki cha kwenda ni nani? Muhammad. Huyu ndiye alifanya hiki kitendo cha kwenda. Bimaana hapa Muhammad ndiye anaitwa fa'il, mfanyaji wa hiki kitendo, kwamba Muhammad ndiye alikifanya hiki kitendo. Kwa hiyo sentensi yoyote ambayo imeanza na kitendo au kitendo kikiwepo katika sentensi, basi lazima apatikane nani? Mfanyaji wa kile kitendo. Narudia tena, mfanyaji wa kile kitendo anaitwa nani? Anaitwa fa'il. Sasa nini, vipi utamtambua kwamba nani fa'il katika sentensi? Hebu angalia kwa mfano sentensi hii, daraba almuallimu at-talib. Daraba almuallimu at-talib, amempiga mwalimu mwanafunzi. Sasa sentensi kishakuwa katika hali hii, vipi utafahamu kwamba huyu ndiye alifanya kitendo? Au kwa mfano kitendo umesema daraba at-talib al-muallim. Sentensi ya mwanzo tumefanya, tunaweza kusema daraba al-muallim taliban. Tunasema hapa aliyempiga mwenzake ni nani? Mwalimu. Kwa sababu gani? Unajua mwanafunzi hawezi kumpiga mwalimu, au kwa sababu mwalimu amekuja baada nini kuwepo kitendo. Sentensi ya pili, daraba at-talib muallim. Je, mwanafunzi anaweza kumpiga mwalimu au la? Hasa hapa tunajiuliza nani aliyekifanya hiki kitendo? Ili kumjua ni nani alifanya kitendo katika hii, watu wa nahau wakamwekea alama yule fa'il kuwa na alama maalum, kwamba kuwa na hukumu ya rafi. Hukumu yake anajibu, anatakiwa awe marfu'an. Marfu'a maana yake ameweka alama ya nini? Ya dhamma. Yani rafi ni hukum. Hukum katika nahau zipo nyingi, lakini moja katika hukum ni arrafi. Na hii hukumu ya rafi alama yake, ili kujua kwamba hukumu hii ipo, alama yake ni kuwepo dhamma. Yani inapopo dhamma jina juu ya jina au kitendo, maana yake kitendo ni marfu'a kama kina dhamma. Kwa alama ya fa'il kumjua huyu ndio aliyefanya kitendo, ni lazima katika sentensi yako umweke anakuwa nini? Na dhamma. Kwa nasema hapa daraba almuallimu taliba, daraba talib almuallimu. Kwa tunaangalia ni nani aliyefanya kitendo. Daraba talib muallim, hii kitendo cha daraba kimefanywa na nani? Tunaangalia nani mwenye dhamma hapa, tunakuta kumbe ni mwalimu. Kwa hiyo huyu kwa kuwepo na hii alama ya dhamma, hii ndio dalili ya kuonyesha kwamba yeye ndio alifanya kitendo. Kwa hiyo huyu ndio fa'il. Kwa hiyo fa'il katika sentensi yako ni lazima awe na nini? Awe na dhamma. Aliyekifanya kitendo ni lazima awe na nini? Na dhamma.
Kwa tunasema dhahaba Muhammadun, Muhammadu fa'il kwa sababu ya nini? Ana dhamma, ana rafi. Kwa hiyo anasema marfu'un, fa'ilun marfu'un. Kwa hiyo Muhammad hapa ndio fa'il aliyefanya kitendo. Kwa nini tumefahamu? Kwa sababu ya nini? Ana dhamma. Kwa hiyo naleta tambihi na kukumbusha baadhi ya mambo ambayo muhimu sana nataka kuzingatia, kwamba hizi harakati, ile alama fatha, kasra unapoziona katika maneno hazijawekwa tu unavyotaka mwenyewe, zinazingatia maana fulani katika kinahau. Na ndio maana katika kusoma Qur'an unatakiwa uwe makini sana katika kusoma Qur'an. Sehemu yenye dhamma usije kutoa kwa fatha, utabadilisha maana. Kwa hiyo umeona, kwa mfano tumeshajua hapo kwamba lau kama ungeweka hapo kwa mfano dharaba almuallima, ukaweka hivi, maana yake mwalimu si aliyempiga mwanafunzi, bali mwalimu ndo aliyepigwa. Kwa sababu gani? Hana dhamma. Kwa hiyo ili mwalimu awe ndo ale fa'il lazima awe nini? Ana dhamma. Kwa hiyo ili awe fa'il ni lazima anakuwa marfu. Kwa hiyo anasema nini fa'il? Al-fa'il ismun marfu'un, ni jina lenye kuwa na rafi. Yani rafi tumesema maana yake nini? Dhamma, ni jina lenye kuwa na dhamma. Taqaddamahu al-fi'l, ambao limetanguliwa na kitendo. Yani lazima kwanza kianze kitendo kisha baadaye ndo aje fa'il. Kwa hiyo kija likianza neno jina kisha baadaye kaja kitendo, huyu kilichokuja baada yake haitohesabika kwamba nani? Kwamba ni fa'il. Kwa mfano tukisema almuallimu daraba at-taliba, hapa muallim amekuja mwanzo kisha ndio kimekuja kitendo. Kwa maana hiyo, kwa sababu yeye ndo aliyekitangulia kitendo, huyu ataitwa fa'il. Kwa ili aite fa'il lazima kianze nini? Kitendo, kisha nakuja fa'il baada ya kitendo. Ndio maana nasema al-fa'il ismun marfu'u, ni jina lenye kuwa na rafi, taqaddamahu al-fi'l, limetanguliwa na kitendo. Kwa hiyo anaanza daraba al-muallimu. Kwa hiyo hapa imeanza kitendo kisha imekuja nini? Fa'il. Taqaddamahu al-fi'l, bima kimeanza kitendo kisha imekuja ni fa'il. Nini maksudi yake? Wadalla ala alladhi, na inaonesha juu ya yule ambaye fa'ala al-fi'l, alikifanya kitendo. Kwa hiyo fa'il ni jina ambalo linatanguliwa na kitendo. Kinaanza kitendo kisha kuja fa'il. Na yule fa'il ndio mwenye kuonesha kwamba yeye ndiye alifanya kile kitendo kilichotangulia. Kwa hiyo fa'il ni jina, lakini hukumu yake inakuwa marfu', ni lazima uweke dhamma. Kwa hiyo katika sentensi zako unasema akala Muhammadu ta'aman, kwa hiyo Muhammadu lazima uweke dhamma. Unasema akala Muhammada au akala Muhammadi ta'ama, la, nasema akala Muhammadun kwenye dhamma. Kwa mfano jalasa Aliyun ala al-kursi, amekaa Ali juu ya kiti. Kwa hiyo Ali hapa ni fa'il. Kwa sababu gani? Yeye ndo ana alama ya dhamma, vile vile yeye ndo kwamba anaonesha ndo alifanya kitendo. Yadhkuru al-muslimu rabbahu. Kwa hiyo al-muslimu hapa ndo fa'il. Kwa sababu gani? Ana dhamma, ni marfu' na anaonesha kwamba yeye ndo alifanya kitendo cha kumtaja. Yanamu almaridhu, almaridhu, analala mgonjwa juu ya kitanda. Almaridhu hapa ndo fa'il. Kwa sababu gani? Ana dhamma, afu yeye ndo alifanya kitendo. Kwa hiyo fa'il ni lazima awe na dhamma, awe na dhamma. Yule aliyefanya kitendo lazima awe na dhamma. Huyu ndo fa'il ambaye nimekusudia kumzungumzia leo. Kwa hiyo leo tuishie hapa, lakini nakuacha na kazi, nataka unitungie sentensi 5 ambazo ndani yake yupo fa'il. Kisha uandike na upige picha na nitumie katika namba yangu ya WhatsApp ili niweze kuangalia je, umefahamu au la. Kama hujafahamu vizuri, kama hujaelewa kuna sehemu yote inasumbua, basi usahau, usisite kunitumia ujumbe au kuniwekea comment chini ya video au kunitumia katika WhatsApp ili katika darasa ijayo nifanye marekebisho hayo sehemu ambayo unahisi wewe kwamba hujafahamu vizuri. Mpaka hapa nafikia mwisho wa leo kwa darasa yetu. Tukutane tena katika darasa ijayo inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.